Mambo vipi mtazamaji wa Carrymastory TV? It's another beautiful day. Tunakutana vizuri sana kwa ajili ya kusogezea interviews na baadhi ya masters wengi ambao wanafanya vizuri kwenye industry tofauti tofauti, na leo bwana nimekutana na moja kati ya waigizaji bora kabisa ambao pia mimi nilikuwa nawafuatilia kwa muda mrefu. Namzungumzia Mary. Of course pia unafuatilia vizuri sana baadhi ya tamthilia zake na baadhi ya movies ambazo alishawahi kuzicheza. Mimi naitwa Roger Mastori, karibu kwa ajili ya kupiga story na Mary mwenyewe. Ni aje?
Mambo, niko poa.
Uko vizuri? Mashallah, unazidi kunawiri tu mwenyewe.
Mm.
Eh?
Asante.
Au ndo tuseme ile kalinki kenu mnapiga na uzuri unachangia
Hapana, uzuri hata uchangii matunzo.
matunzo.
Mm.
Mashallah, shemeji yetu anatunza.
Anajitahidi, nashukuru Mungu.
Anajitahidi eh? Okay, sawa. Nimefurahi sasa hivi mara nyingi nikikutana na wewe una muonekano mpya na kitu ambacho pia kimeni surprise kidogo, nikawa najiuliza mara mbili mbili, Mary why sasa hivi ameamua kuja na identity yake. Sasa hivi nakuona unavaa dress fulani za kitofauti, sio za kidadadada sana. Kulikoni dadangu?
Jigo. Kazi na umri.
Eh? Umri unaanza kutukimbia.
Umri unaenda, lakini actually mara nyingi tunakutana kwenye kazi. Kwa hiyo ninavaa kutokana na character ambazo napata sasa hivi. Wakati ukuta siku hizi nacheza mama.
Kwa sasa hivi una miaka mingapi?
30 na bado nipo kwenye chati.
Okay.
Mm.
Sawa. Juzi kati bana kwenye Instagram nilikuwa napitia pitia, kama mnavyojua si bana tumewafollow na tunaonaga bana mambo yenu mengi sana kwenye mitandao.
Okay.
Nikatumiwa link na Carrymastory, akaniambia Roger, hebu angalia hii nini? Moja kati ya kitu ambacho nilikutana nacho kwenye mitandao juzi kati ni kuhusiana na wewe na Riyama Ally. Nikasema kulikoni tena Riyama anamchamba kiasi hiki ndugu yetu Mary. Mary mbona gani mstaarabu hapo, sio muongeaji sana kivile, sio kwa uchambaji ule. Nikasema mpaka vitu vingine unasoma unasema hivi hao wako serious kweli au ndo wana push series ambayo iko kwenye app yetu ile, si unajua tena mambo, labda watu wanataka kwenda mjini. Ni la ukweli huu ugomvi wako wewe na Riyama Ally? Maana unajua wanaongea vitu vya ndani, yani unajua
Sasa wewe katika vitu ulivyovisoma pale, si mtu tu anaamua kuchamba, kuna cha ukweli.
Na mimi sijui, ndio maana nimekuuliza.
Sitaki sana kulizungumzia kwa sababu tayari nimeshalifikisha kwenye sheria. Nimeshampeleka polisi, niko na arabi yake tayari.
Umepeleka polisi Riyama?
Kwa hiyo na hata polisi walinishauri nisijibu chochote kuanzia ule muda nilivyochukua RB. Kama uliona nilifuta hata zile caption nilizokuwa nimemjibu vibaya. Na management yangu ilikaa ikaona kwamba mimi na yule ni vitu viwili tofauti. Hatuendani hata kidogo, hata akitaka hatuendani. Yeye tayari umri wake umeenda, wakati wake umeshapita. Sasa ana force ili watu, unajua mimi by nature mimi ni mpole. Naishi vizuri na kila mtu, lakini utakavyokuja ndo nitakavyokupokea. Sasa ule ukimya wangu umekuwa kama ujinga mbele ya watu wengine, kwamba kila mtu anapotaka kurusha mawe yake anaona ngoja nimrushie Mary, kwa sababu Mary sio mtu wa kujibu, Mary sio mtu wa kugombana mtandaoni. Alafu kuna kile kitu kingine, watu wakiwa wanakuzungumzia ukiwa haupo. Mary ni mtu mzuri, Mary hivi, mtu apendi ile. Anatamani kukuchafua. Kwa hiyo anatafuta njia ambayo wewe utamjibu ili na wewe uchafuke, uonekane mbaya. Riyama alifanikiwa. Alivoniingia nilimjibu vibaya. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ukiangalia comments nyingi mtu anakuambia sijategemea kama Mary unaweza ukaona maneno kama haya. Sijategemea, siamini, hii ni kiki. Kwa nini watu wanauliza hii ni kiki ama ni kweli? Kwa sababu mimi sio mtu wa mambo hayo. Uswahili wa kuchambana kwenye mitandao sio hulka yangu. Nimelelewa na mwanamke, mamangu mimi ni mwalimu. Licha ya kunilea kama mtoto, amenifundisha kama mwalimu kuanzia nyumbani mpaka shule. Kubishana na mtu kama Riyama ni kumvua nguo mama yangu mzazi. Hasira zilinichukua kama binadamu, nika react kwa sababu alikuwa ananiharibia katika mahusiano yangu, ananiharibia kwenye familia yangu, nikaona nimjibu kutokana na hasira ili Watanzania wasije wakahisi kile anachokiongea ni cha ukweli. Anachokiongea yeye kimetokea kwenye show. Ile ni reality show, Na sini ilikuwa ni birthday yangu. Kwenye vikao vyote vya wanawake lazima amuite mume wake. Hata sehemu ambazo hazihusiani lazima amlete. Kwa hiyo mwanaume alivyokuja pale na ile ilikuwa ni birthday yangu, nikaona sio mbaya kwenda kumsikiliza kinywaji. Pale ndo shida ilipoanzia. Anamtaka mume wangu. Kwa mume upi? Kwa mume gani? Mimi nikisema nichukue wanaume ambao nimewahi kudate nao, nikamsimamisha na yule, ni kama nawavua nguo wanaume zangu. Siwezi, yani siwezi hata kama awe mwanaume wa mwisho katika hii dunia, siwezi kudili na mume wake. Kama yeye alimtongoza akamuona mwanaume akamuona ni mtu kwake, ni yeye na uwezo wake umeishia pale. Yaani Riyama unajua umri wake umeenda, amekata tamaa ya mapenzi, ya maisha, ya kazi. Wewe unamuona kwenye tamthilia gani? Hayupo Uba, hayupo Kitimtim, hayupo kwenye comedy, hayupo. Hiyo Mami Club ni kwa vile tu na yeye ni mama, watu wakaona wamstiri, lakini kiukweli hana hata vigezo vya kukaa na mimi meza moja. Na siwezi nikafanya kiki ya kujichafulia jina langu ambalo nimelihangaikia miaka mingi kwa ajili ya mtu mjinga kama yeye.
Maana maneno yalikuwa yanatoka machafu mpaka nikawa naogopa.
Maneno machafu ni mtu, ni mazingira aliyolelewa. Yule amelelewa Uswahilini, amekulia Uswahilini. Maneno machafu ni sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo kumuongelea mwenzio maneno machafu bila kuogopa, bila kujifikiria kama mwanamke, unakuwa comfortable kumchafua mtu, hiyo ni hulka yake. Kwa hiyo kwa yeye angetafuta mzee mwenzio wa kubishana naye, wakaenda sawa. Kwa mimi ni kama ananionea tu.
Anakuzidi miaka mingapi yule?
Zaidi ya 10 na
Basi kumbe yeye mtu mzima yule.
yule mtu mzima sana ise.
Sasa yeye ulivyoona anakuchamba kwenye mitandao, ulimpigia simu au?
Mimi sikumpigia simu kwa sababu hiyo issue ilianza muda mrefu kidogo, kuanzia tuko kwenye set ya The Mummy Club. Ehe. Hata kwenye uzinduzi wa DSTV hakuja. Nafikiri sababu ndio hiyo. Sijui labda akikaa na mume wake, mume wake anamtaja sana Mary, au mume wake ananiangaliaga, sijui, kwa sababu nimemzidi vitu vingi. Kwa hiyo lazima awe na wasiwasi. Hata mimi ningekuwa yeye, ningemuonea wivu huyo Mary, lakini sio kwa kiasi hicho. Vitu vingine viendane na umri. Maneno mengine yaendane na umri. Ukizingatia tuna watoto na wanakuwa. Mitandao inahifadhi. Kesho mtoto wangu anaingia kwenye mtandao anakuta mamangu ametukanwa hivi. Au
Au Mary na Riyama wagombania bwana.
wagomba afu kwa bwana Mwenyezi Mungu. Hata hiyo kauli naomba Mungu isiongelewe, kwa sababu kwa wanaonijua wanasema twende mahakamani, twende mahakamani ili next time asirudie.
Kwa hiyo hapo wewe una arabi yake na unataka kumchukulia hatua kabisa.
Na arabi yake. Nataka kumchukulia hatua ili iwe fundisho kwa wengine. Mimi nimekuwa hapa nilipo, sijawahi kufanya kiki yoyote yoyote ile. Nimekuwa nikikimbia sana kamera za waandishi wa habari, kwa sababu kwa upande mwingine wa maisha mimi ni mama.
Nakujua sio vitu vyako wewe.
Sio vitu vyangu. Kwa hiyo sasa yeye anataka kuniingiza katika ulimwengu ambao sio wangu na mimi siko tayari. Mimi nina safari ndefu sana ya sanaa. Hapa nilipo ni mwanzo tu, bado safari yangu ni ndefu. Yeye alipofika anaendea ukingoni. Kwa hiyo anataka kunivuta kwenye ule upande wake na mimi nimekataa.
Yule angechambana kina Mayasa hivi, eti.
Hata Mayasa mwenyewe sio mtu wa kuchambana naye, labda Tabu Mtingita.
Tabu Resi wa juzi kati bwana.
Ni bora hata Tabu aishakuwa rafiki yake kidogo anaendana.
Au Johari.
Hata Johari unamuonea. Yaani Johari ajigoo sana. Yule mtu mzima sana. Sema anajiona mdogo kwa sababu anadili na mtoto mdogo. Yaani yeye kulala na mtoto mdogo anajiona kama umri, yaani anajisahau.
Naye ni mdogo.
Sasa yule anatakiwa mtu wa kumkumbusha. Kwa hiyo mimi nitamkumbusha kupitia sheria.
Hata kwenye kuvaa siku hizi anavaa ile kitotototo.
Kizee. Kitoto wapi ndugu yangu, umri ngumu, mwili unakata.
Mimi sitaki nitakuja Riyama, sitaki nirudie wewe.
Wanaume mna roho ngumu. Wanaume.
Tuna huruma.
Mna huruma. Si mamake yule. Si mamake. Au sasa wewe umuone.
Iliyo baba yake yule. Sasa ndio wanapendana.
Mapenzi wapi bwana, hujaona kwenye video ile anasema alimtongoza?
Kweli kweli nilionaga ile.
Na mimi nayo nitakutumia video. Na sasa mimi ndo nilimtongoza bwana Leo, sijui nini. Yule naye akaona nini star ya mahali muda huo mambo lele lele, akajua fursa.
Ndo mtoko.
Ndo mtoko kumbe. Mungu Idea.
Mimi niishie hapa bana, si kaenda mambo mengine nikakutana na Riyama tena baadaye akanunie.
Shauri yako utachambwa kwa herufi kubwa Instagram.
Maana miandiko yake na herufi kubwa mitandaoni.
Andiki yeye anaandikiwa, kuandika anajua.
Hajui kusoma.
We kasoma yule. Kasoma wapi?
Ameishi darasa ngapi?
La saba sijui kama kafika.
Wacha.
Kasoma shule gani? Kasoma shule gani? Mimi nimesoma shule ya msingi Chang'ombe pale, karibu na uwanja wa Taifa. Sekondari nikasoma Dodoma. Chuo nimesoma Open University. Haya, mwenzetu kasoma wapi?
Mary, tumalize bwana, unajua haya mambo bwana ni mengi. Huu mji wenyewe bwana wa moto sana. Wapo huko yanaendelea kina Harmonize na Ibra, huko yanaendelea Mary na Riyama Ally, balaa tu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.